Karibu sana mtazamaji wetu tu, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe, yani kubonyeza button nyekundu iliyo upande wako wa kulia ambayo imeweza kuandikwa subscribe, na tutaweza kushukuru. Na pindi baada ya mtoto wa mama Bahati aka Bahatikenya alivyoweza msimamo wake kuweza kugombea kiti cha Mathare MP, ilikuwa ni baada ya Willy Paul. Willy Paul ndiye alikuwa mtu wa kwanza nchi ya Kenya alikuwa amesimama kuwa MP wa Mathare, lakini inaonekana baada ya Bahati kuweza kusema kwa pia anasimama, Willy Paul aliweza kuwithdraw, na ni jambo ambalo halikueleweka kwa nini Willy Paul alipoona Bahati ameweza kupost kwamba pia anasimama, Willy Paul akaweza kupull down na kuweza kujitoa kwenye kinyang'anyiro. Inaonekana kwamba watu walikuwa wanasema hapo kingekuwa wangetoana kivumbi, tungeona nani gani mbivu gani mbichi kati ya Willy Paul na Bahati, maana walikuwa wana compete the same seat kwa same ticket ya Mathare MP, na ingekuwa ni kivumbi sana kwa sababu hawa ni wasanii tajika sana Kenya, wasanii ambao bifu yao ndio bifu ambayo tukiongelea katika wasanii wa Kenya, bifu ambayo ni bifu kubwa sana na bifu ambayo inawajenga sana katika usanii hapa nchini Kenya. Na baada ya Willy Paul kuona kwamba Bahati ameweza kuchukua mstari wa mbele na ameweza kusimama, Willy Paul aliweza kujiondoa kwenye kiti na kusema kwamba hivi majuzi aliweza kupost na kuweza kusema kwamba anamsupport. Ingawa unaona kwamba Willy Paul aliweza kuwithdraw kusimama kwake ama ugombeaji wake kwa sababu ya misingi za tofauti zao kati yake na Bahati na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika kati ya Willy Paul pamoja na mkewe Bahati ambaye ni Diana Bahati. Na ni hayo tu kwa wakati huu, na wakati mwingine tutaweza kujuza mengi zaidi, lakini kwanza kabisa tunakuomba usikose kusubscribe, yani kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na tutaweza kushukuru. Subscribe.